Wavuvi katika fuo za bahari eneo la Tudor wamelalamikia kupungua kwa pato la samaki wanalodai linatokana na uchafuzi wa mazingira na unyakuzi wa ardhi. Haya yanajiri baada ya shirika la uhifadhi wa misitu kusimamisha ujenzi uliokuwa ukiendelea katika mojawapo ya sehemu za bahari. Na sasa tunaungana naye Francis Mtalaki kutoka kaunti hiyo.
Wavuvi katika mtaa wa mabanda wa Moroto hususan katika eneo la bandarini wanapovua samaki wamelalamikia kupungua kwa samaki. Kupungua huku wanasema kumechangiwa na uharibifu wa mazingira.
Hiyo takataka ni nyingi kwa bahari, kulingana kuna sewage nyingi zinatoka huko juu zinakuja kwa bahari, na ukataji wa miti pia unachangia. Kwa hivyo baharini hakuna samaki, takataka tupu.
Shida hapa samaki hakuna, wana shida. Samaki utapata kidogo, saa ingine tuenda majengo kwa sababu samaki hakuna. Baridi ni nyingi, mikoko imekatwa.
Wakati wa nyuma, yani ile umekosa tunahesabu umekosa ni kilo 40. Saa hii muda tulioko nao ukipata kilo 10 15 unahesabu umevua sana.
Katika pitapita zetu katika eneo hili, mikoko pamoja na sehemu wanakoishi baadhi ya wakazi ni mirunduko ya taka ambayo wanasema imeathiri pakubwa uvuvi katika sehemu hii.
Hata tulifanya kuzuia, hata hapa nilipokuja pale panapojengwa walifukia kwanza malailoni tu peke yake, unaona, walifukia malailoni peke yake, alafu sisi tukazuia mpaka tukapelekwa polisi. Sisi tuliingizwa ndani ya makupa, tukaondoka kijiji chote hiki mpaka ndani ya makupa.
Area ambazo samaki wanataga mayai zimejaa maplastiki na zingine zimejaa ile uchafu kinyesi ambacho kinatoka kule juu Tudor, chote kinakuja hapa.
Ni hatua ambayo imewalazimu wakuu katika mashirika ya kutetea haki za kimazingira pamoja na shirika la misitu nchini kuweza kutembelea katika sehemu hii na kusitisha baadhi ya ujenzi uliokuwa ukiendelea.
Kwa hivyo kama shirika la Kenya Forest Service tumechukua jambo hili kwa uzito na tutaweza kufuatilia kabisa kwamba zile kesi ambazo tuko nazo kotini tumefuatilia zimekwisha, wenyewe hatua imechukuliwa kisheria, na pia tuzuie hii mahali kusiendelee kujengwa tena.
Choo wanakwenda hapa hapa kwenye bahari. Kwa hivyo uchafuzi hapa unakuwa ni wa hali ya juu.
Wanadai baadhi ya wawekezaji wamekuwa wakinyakua ardhi hususan iliyoko katika fuo za bahari, hali ambayo imechangia kwa kupungua kwa samaki.
Turuhusu mambo ya ujenzi wa aina hii, na tulipoweza kupata ile inaita intelligence ambayo ni information kwamba kuna jambo linaendelea hapa, ndio tukaanza kupata ripoti jana, ndio leo tukasema hatutafanya kazi nyingine yote, kwanza tuje tushughulikie ile jambo.
Wanasema watamchukulia hatua aliyeuza kipande hiki cha ardhi, na sasa itasubiriwa kuona iwapo asasi husika za masuala ya mazingira wataweza kuchukua hatua ili kuhakikisha kwamba sehemu hii imehifadhiwa hususan mikoko.
Na pia wananchi wa hapa pia wameweza kuwa na hiyo concern ya kwamba mikoko inaharibiwa ili watu wachache waweze kufaidika na hii hali ya ujenzi wa nyumba ambazo sio za zinajengwa mahali ambako hakuna kibali.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.